Mke wangu nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikuulize. Naomba uniambie leo Cheusi amekukuta wapi na amekukuta umekaa na nani? Cheusi, wewe si ndio umeniambia hivyo? Mke wangu niambie na Cheusi uniambie hapa hapa mbele ya mke wangu. Ndio nitakuamini.
Kwanza vipi, mbona mpo barabarani? Unashindwa kumkaribisha mgeni nyumbani kweli?
Mke wangu huyu unavyomuona mke wangu sio kumpeleka nyumbani hata mara moja. Huyu sio kumpeleka nyumbani. Hapa sasa hivi katoka kuniambia amekuta sehemu huko na mshikaji huyo. Yuka kuwekea mguu hivi. Huyu hapa ongea sasa unaongea.
Mimi shemeji, mie mbona mimi nilikuwa sokoni? Umenikuta wapi? Au unataka kuniharibia tu ndoa kwa mme wangu? Mbona siwaelewi?
Ndugu yangu wewe unakaba, mtoto wa kiume wewe, mambo mengine tunaongea kwa wanaume.
Mme wangu. Vipi kwani?
Niwe na kaba, si ndio? Niwe na kaba eh? Cheusi unaongelea hapa ni ndoa ujue. Unaongea hapa ni ndoa. Kaba kwenye ndoa, ndoa yangu nataka kuvunjika kwa ajili yako, ananiambia kaba ni ndoa. Na mke wangu naomba uniambie kila kitu, Cheusi amekukuta wapi? Naongea hapa, sio naongea kama unachukulia masiara. Niambie sasa hivi unanijua. Nitakuzingua.
Mie mme wangu. Kwani hujui kama Cheusi ni mbea? Mtaa mzima wanajua Cheusi kwamba ni mbea, kuchonganisha marafiki, kuchonganisha ndoa za watu. Wewe unakaa kabisa unamsikiliza Cheusi wakati mimi natoka sokoni sasa hivi nikapike.
Naomba tu mimi niwe mkweli. Si umeelewa? Hapa tulikuwa tunazungumzia kuhusu wewe ulikuwa wapi? Nikamwambia mmeo, bwana wewe mimi nimekuona sokoni. Nimekupita sokoni, uko na mambo yako kule sokoni. Si umeelewa? Sasa huyu bwana namueleza kwamba mke wako nimemwacha sokoni ila haniamini. Sasa sijui mimi nifanye kitu gani. Ndugu yangu na wewe mambo mengine kwa bwana hadharani haya.
Sasa mme wangu, mtu kashakwambia kabisa kanikuta sokoni. Haya maswala ana. Mbona unakuwa una wivu hivyo mme wangu kiasi hicho?
Sikia mwanangu Cheusi. Nishakujua ni mnafiki. Kuanzia leo na muda huu hapa, kokote utakaponiona nikatae. Usinijue nisikujue. Mimi mambo si maendi kabisa yani. Si unanielewa?
Mme wangu. Kunywa kwanza maji. Jua kali. Niambie.
Je, mke wangu mimi nimekaa hapa lakini unajua akili bado hainikai kabisa. Yaani nikifikiria jinsi kitu alichoniambia Cheusi. Yaani moja ikai wala mbili haikai.
Bado na Cheusi tu.
Ya Cheusi bado nao kichwani. Kwa hiyo naona dogo kabisa.
Achana naye, alikuwa ananitaka tu.
Yaani nyinyi ndo mnavyosemaga. Wewe sema alikuwa anakutaka tu, mimi nitafanya uchunguzi wangu. Nikija nikagundua.
Kwa hiyo uniamini sasa?
Sasa mimi ningekuwa sikuamini ningekaa naye ndani hapa.
Sasa kama unaniamini kwa nini unanifuatilia?
Wewe si mke wangu au?
Kwa hiyo ndo nifuatilie kila ninapofanya.
Sasa mke wangu simfuatilie. Kwa hiyo nisikie kuna kwamba mke wako kafanya hivi kafanya hivi nikae kimya, si ndio?
Acha wivu wako bwana mume wangu. Mimi nimekwambia Cheusi alikuwa ananitaka. Ila achana naye.
Haya.
Vipi kuhusu swala langu?
Swala lako lipi tena? Yaani kila siku humu ndani maswala maswala lipi?
Kila siku naongelea swala lile lile.
Yaani humu ndani kila siku aishi mambo mapya. Natoka hili naingia hili, natoka hili naingia hili.
Swala la vijola ndio kwambia. So ni hapa kalifikirie.
Oh. Sasa hapo ndo nimekupata. Mke wangu, kuhusu hilo, sawa? Usijali, nalifanyia kazi.
Yaani nimeolewa lakini hata vijola pia nisivae. Shughuli zinanipita kibao.
Ah, mke wangu useme hivyo bwana. Nakupambania, sawa? Kwa usijali.
Mbona kwenye harusi yetu watu walikuja walivaa sare. Ah, nisingekuwa na mimi na changa ingekuwa.
Bwana wewe mke wangu umeanza. Wewe tulia. Na hapo ndo mnakwambia ndo tulie. So nimekwambia hivyo unaanza mambo yenu, sijui mkisa mimi nimekwambia utulie unaenda kudanga kwa sitaki.
Mume wangu bwana, sasa naanzaje kucheki na wewe?
Mzaje mimi na wivu.
Amna, siwezi kufanyia.
Sema sikia, mimi njaa inaniuma. Wewe ingia ndani, kanipikie msosi mimi nile, umenipa maji mimi tumbo linanikata.
Basi tusaidiane.
Ah. Ah, siendi.
Twende tukasaidiane.
Ah, mimi siendi bwana.
Mimi nawasha moto nachambua mboga, twende.
Ah, angalia.
Mama kusaidiana. Nyanyuka basi. Aya. Ngoja niingie zangu.
Mwanamke huyu kila siku hivyo hivyo, kijola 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 kijola. Ah, ngoja tuone.
Dada, habari yako?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Nadhani wewe ni mgeni maeneo haya.
Sio mwenyeji sana.
Ni kweli, kwa sababu mabinti wengi wa maeneo haya nawatambua sana, sijawahi kuona uwepo wako. Kwanza ni msichana mzuri, lakini najitambua. Yes, upo vizuri. Samahani, naweza nikajua jina lako?
Sidhani kama jina langu ni muhimu sana kwako.
Kwa upande wangu ni la muhimu kwa sababu ni mwanamke wa aina tofauti sana ambao wote ambao nishakutana nao.
Unaweza kuongea pointi ambayo umeniitia, maana muda wangu hautoshi kuendelea kubaki hapa.
Natamani sana tujuane, natamani kupata namba yako, tupate mawasiliano.
Kipindi natafuta namba ya NIDA nilikuwa peke yangu. Sasa naona kama kwenye kutumia namba yangu ya simu tunataka kuwa wengi. So sina muda wa kupoteza sana, unanipotezea tu time yangu kwa sababu kwanza pointi huna. Kwa hiyo.
Roda. Roda. Mbona upo spidi hivyo shoga yangu? Jua kali. Mambo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima sijui nyewe.
Mbona umeandimika hivi?
Yaani hapa kwenyewe nilikuwa nataka nije huko kwako. Afadhali hata mlivyonisimamisha.
Mnafiki.
Ushaanza nawe.
Shoga yangu, una jambo gani na mimi? Au una jambo gani kwenye jambo langu?
Ndio maana mara ya kwanza nimekuambia nilikuwa nataka nikufuate huko huko nyumbani. Kwa sababu nishaongea na mume wangu na nimemweka hapa.
Roda, hivi kwenye kumbukumbu zako, kwenye shule yako ipi ambayo nimekosa? Kijora gani ambacho sijakata cha kwako? Kitambaa gani ambacho sijakata kwenye shughuli yako? Jibu lote nimekuja, si ndio? Kwa hiyo mimi kwenye jambo langu naita uzito, si ndio? Kwenye jambo langu mimi tena naita uzito na ubabai, si ndio? Kwa mimi kujitoa kote vile kwenye mashughuli yako, kuhangaika kama shughuli yangu, kuibeba shughuli yako kama shughuli yangu ile na mimi chizi shughuli, si ndio?
Na ndio maana nimekwambiaje? Hapa nilikuwa nina mpango wa kuja huko huko nyumbani kwako kukuletea hiyo hela ya sala ya kijola. Nishaongea na mwanaume wangu, yaani na mume wangu nishaongea naye na akakubali. Ina maana sasa hivi nishamweka hapa. Afurukuti kabisa. Labda useme lingine.
Zimebaki siku hizi?
Ndio nimekwambia hilo swala niachie mimi.
hizi Double zero ongea nayo.
Double zero hapa, mkuu wa geng. Naongea hivi. Ukijiona kwenye geng huwezi, ujitoe vile mapema tu. Alafu kitu kingine, ushakuwa mbabaifu. Wewe ni mke wa bosi, unatuletea ubabaifu. Sisi tunachotaka ni pesa. Huwezi tukutoe.
Mambo ni mawili kwa moja. Kama upo useme, kama haupo tumuingize mtu mwingine. Hatucheki na kima safari hii, sawa?
Kwenye kundi nipo na hela yenu ya sala ya kijola shoga yangu nakuletea nyumbani.
Loda naenda nisikie, yani nasubiri simu yako hapa.
Sio simu, nakuletea nyumbani.
Haya.
Alikuwa anatafuta nyumbani hapa juu.
Nani kaleta mzigo? Kuna mzigo na leo? Chapu sana. Chapu sana hapo blaza.
Huyo naye.
Hebu ngoja kidogo.
Hivi Zinja ni dalali au?
Ah, Bina. Niambie.
Vipi umepata Cheusi?
Sasa wewe Bina, ile juzi nimekwambia Cheusi wa nini? Cheusi ni mume wa mtu. Unamng'ang'ania mume wa mtu wa nini? Vijana tupo mashababi. Eh? Tupe jimbo sisi tuishi nalo. Cheusi ameshakabidhiwa la kwake na sisi ndio muda wetu sasa kukabidhiwa.
Zinja ulikutana Cheusi?
Nimeenda pale nimemkuta mkewe, nikamuuliza bwana Cheusi yupo? Akaniambia mimi Cheusi sitaki atoke toke nje, naogopa atamwiba. Nikasema safi shemeji yangu, endelea kumbana bana ndani. Mimi najua kabisa wakimbana vile ndani nitakuwa na wewe, si unajua?
Na hapo ukianzisha mambo ya kupendana tumalize. Sasa fanya hivi. Wewe unanipenda? Mimi na vitu vyeupe tofauti.
Gilisi sizipo, oili chafu sizipo, ni mwendo wa kuoga tu. Hivi vinywele vya kusuka siku mbili tatu mmefumua makucha kucha nini, mtoto kama wewe na kupendezesha safi.
Wewe toa miguu yako, nenda kwa Cheusi kaambie Bina anakutaka. Anataka moyo wote, sawa?
Sawa nikibaki.
Sikiliza, sijamaliza Zinja. Akishanielewa Cheusi, njoo kwangu. Yaani sisi tushaanza kudate na Cheusi, afu wewe sasa naanza kufikiria wewe.
Sasa utampendaje? Utanipendaje mimi wakati umempenda Cheusi?
Hiyo kazi niachie mimi. Cheusi akinielewa mimi, mimi nitakuelewa wewe.
Ha?
Lakini Cheusi asiponielewa, mimi babangu sikuelewi.
Ah.
Sawa?
Unajua unaniumiza moyo.
Wewe nenda bana.
Unajua unanitesa sana ndani ya moyo wangu wewe Bina.
Awe teseka. Mimi ndo kama nilivyokuambia.
Bina Bina. Ah. Bina wewe. Bina. Bina.
Vipi ndugu yangu, kwema?
Kwema, karibu sana.
Ah, mimi nishakaribia hapa. Na jambo zuri kweli hata nilipokukuta. Mimi kuna mchizi nimekutana naye. Anaitwa Cheusi. Na Yesu namfahamu.
Cheusi namjua.
Unajua jamaa kaniambia vitu vingi, yani kila nikikaa ni akili yangu haikai moja wala mbili. Yaani kuna vitu vingi sana kaniambia kuhusu mke wangu. Jamaa amenitoka kuniambia kwamba kamkuta mke wangu kichochoroni, kabanishwa na mtu kwenye ukuta.
Cheusi huyu ninayemjua mimi.
Yaani mchizi alivyokuwa ananiambia hivyo kwamba hajamaliza hata maneno, mke wangu akatokea. Baada ya mke wangu kutokea, mchizi akashindwa tena cha kuongea. Kwamba alichoniambia ndo najiuliza kwamba ni cha ukweli au vipi? Sababu ameniambia vitu hivyo kwenye ndoa sio vitu vya masiala masiala, ndugu yangu, unavyojua. Vijana sisi.
Ndugu yangu nisikilize. Unajua ndoa ni jambo kubwa sana na Mungu amelibariki. Najua ni mangapi unapitia katika ndoa. Sasa kitu cha kukuomba cha kwanza, usikurupuke katika maamuzi. Fuatilia kwanza.
Mzumeni, nimekurupuka. Yaani mtu kaja kunifuata mwenyewe na akaja kuniambia. At least mimi ndo ningekuwa nimekufuata wewe, nimekuja kuambia bwana kuna moja mbili tatu hivi na hivi. Hapo ndo nimekurupuka. Cheusi kaja kunifuata mwenyewe na kunieleza bwana nimekutana na mke wako kuna moja mbili hivi na hivi na hivi. Unaniambia nimekurupuka? Mzumeni, naongelea ndoa hapa.
Sawa, nimekuelewa. Ila umenifuata mimi kama vile nikupe ushauri, si ndio? Mimi ni ndugu yako, mimi ni rafiki yako, mimi ni mtu wako wa karibu. Cha kukushauri, mimi nikionana na Cheusi nitamuuliza au nitamdodosa dodosa nipate chochote, alafu nikufikishie wewe. Pia wewe nakuomba sana, fuatilia katika hili, ili mradi ukishaujua ukweli ndio ufanye maamuzi. Ila usifanye maamuzi kabla hujafuatilia. Utakuja kujutia baadaye.
Hapo kwenye kurupuka ndugu yangu mzima nakuwa kama unakosea. Kwa sababu ningekupo mimi ndo nimetoka kumfuata Cheusi au kuja hapa kuambia bwana 1 2 3 hivi na hivi, kwani ningekuwa nimekosea. Ila yeye ndo kaja kunifuata mimi na kaniambia kamkuta bwana, nimemkuta mke wako kabananishwa na mshikaji na mshikaji kichochoroni hivi na hivi. Mimi nikaona kwa busara yangu nitoke nije nikwambie ndugu yangu, kwa sababu ndoa mimi nitakuja nifuatilie moja A to Z, nikishajua mtu anayetoka na mke wangu. Mzumeni, mimi sitaki kupewa lawama kwa kitu chochote kile. Mke anauma, mimi naacha hela nyumbani kule namgharamikia, afu mtu anakuja tu ovyo ovyo tu from nowhere anakuja anaanza kutoka naye.
Sisi wanaume tumeumbwa na tumeumbiwa subira na uvumilivu. Hatutakiwi tutoe maamuzi bila kufikiria. Kwa hiyo ndugu yangu, nakuomba sana fuatilia, kwani familia na maisha ya ndoa yana changamoto nyingi sana. Kama mwanaume unabidi upambane nazo.
Basi ndugu yangu wewe imeisha. Mimi ngoja nifuatilie. Nikishajua tutajua tunafanyaje.
Hilo ndio linalotakiwa ndugu yangu. Karibu sana nyumbani.
Ah, asante bwana, kwa heri.
Poa bwana, nitakuja baadaye, si maskani, si nitakukuta.
Ah, unaweza kanikuta bwana.
Basi sawa, haina shida.
Kwanza nashukuru kukuona tena kwa siku nyingine. Mimi dhumuni langu ni lile lile kwamba nakuhitaji na nakupenda, nahitaji kuwa na wewe.
Oh, mimi nadhani nimekuelewa na sikudhania kama uko serious kiasi hicho kwamba unahitaji kabisa ile kidhati kuwa kwenye mahusiano na mimi. So sitamani